Na sasa tunakualika mpendwa, uje kwanza, unatangulia wosia. Usome wosia na baadaye tutaeleza kinachofuata.
Wosia. Kadiri ya sheria ya kanisa namba 668 ibara ya 4 na ya 5, kanuni ya Baba Benedikto Mtakatifu sura ya 33 na sura ya 58 na sheria pekee ya shirika la Wabenediktini wa Mtakatifu Otilia nambari ya 93. Mimi Frateri Justo Joseph Mwalemba OSB ninashukuru mali haki yote ya kuwa na mali, haki na wajibu zangu zote katika ukoo ninawaachia wazazi wangu na ndugu wa damu moja, yaani kaka zangu na dada zangu na ndugu zangu wengine. Kwa uhuru wote wafanye yote kadiri ya mila na desturi za ukoo na kabila bila kunijali mimi. Tangu kufunga nadhiri za milele kuu, sitakuwa na haki ya kujipatia mali kwa ajili yangu binafsi wala kwa ajili ya wengine. Mali yote nitakayoipata baadaye, hali nikiwa mprofesi wa nadhiri za milele kuu, itakuwa mali ya Abasia ya Mvimwa. Hati hii itapata nguvu yake kisheria nitakapokuwa nimefunga nadhiri za milele kuu, Abasia ya Roho Mtakatifu Mvimwa, tarehe 20 Machi mwaka 2022.
Na sasa kinafuata kiapo cha nadhiri kuu. Ni desturi ya tangu zamani, wazee wetu kabla ya kufanya kutamka au kufanya jambo zito walikuwa wanaapa, na utamaduni huo umeendelea katika kanisa. Na Mama Kanisa Mtakatifu katika sheria yake anaagiza wale wanaoshika ofisi maalumu katika kanisa wafanye viapo. Wanaoingia katika daraja ya ushemasi wanafanya viapo, wanakula kiapo kizito. Wanaoingia katika daraja ya upadre wanakula kiapo kizito. Wanaokwenda katika ngazi ya uaskofu wanakula kiapo kizito. Na katika kanisa kiapo kipo cha aina mbili. Kuna kiapo cha ahadi na kiapo cha uthibitisho. Naanza na cha pili. Kiapo cha uthibitisho kinathibitisha uhalali na ukweli wa yale ambayo tayari yametendeka. Yale ambayo tayari yametendeka. Kwa mfano, nimeandika jambo zito, mwishoni napaswa kuthibitisha.
Haya niliyoandika ni ukweli na ukweli mtupu, nashuhudia mbele ya Mungu, au kwa namna nyingine ya kiapo. Na kiapo cha ahadi kinaeleza dhamira ya dhati ya kutekeleza yale ambayo yatakuja, yale yajayo. Ninaahidi, ninaapa kwamba nitafanya 1, 2, 3. Nitakuwa nikishughulika na 1, 2, 3, yale yajayo. Hicho ni kiapo cha ahadi. Frate Yusto Joseph Mwalemba atakula kiapo hapa. Ni kiapo cha ahadi. Anaahidi mbele yetu sisi sote pamoja na vifungo vya nadhiri. Kwanza ni kiapo. Anaapa kwamba ni kwa hiari yake anafunga nadhiri za milele kuu. Hashurutishwi. Anaapa. Na hivyo yuko tayari kupokea wajibu zote za maisha ya kitawa. Yupo tayari kuenenda katika mazingira yote kadiri ya vifungo vyake vya nadhiri. Hivi ni kiapo ambacho kinamfunga, lakini pia kinamwandaa kwa ajili ya kujifunga kwa nadhiri za milele kuu. Na mwisho wa kiapo chake lazima aweke muhuri. Na wazee wetu wa zamani mihuri yao ilikuwa au dole gumba, ndio unathibitisha. Au makabila mengine unashika moyo, unagusa ulipo moyo. Na makabila mengine, na hasa watu wa Mashariki ya Kati, walikuwa na namna kali zaidi ya kuapa. Wakati Abrahamu anamwagiza mjakazi ampeleke mtoto wake Isaac aende akaoe kule walikotoka, alimwambia aweke mkono uvunguni papaja. Kilikuwa ni kiapo kikali ambacho huwezi kukivunja, lazima utekeleze. Frate Justo Joseph Mwalemba mwishoni mwa kiapo chake cha ahadi atashika maandiko matakatifu, atashuhudia hayo aliyoyasema kwamba ni kweli na hayo yajayo kwamba atayatekeleza, akimwalika Mungu kuwa shahidi. Kushika maandiko matakatifu maana yake unamwalika Mungu kuwa shahidi wa hicho unachokisema. Na hivi ni kiapo kikali ambacho kinahitaji uwerevu, akili timamu, lakini pia utashi huru, ili uweze kweli kuelewa ni nini unatamka mbele ya Mungu na ni nini unakwenda kukiishi. Tumuombee katika jambo hili zito. Na sasa ujongee mbele kwa ajili ya kula kiapo.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Kiapo cha nadhiri kuu. Mimi Frater Justo Joseph Mwalemba OSB, mwenye sahihi hapo chini, mprofesi wa Abasia ya Roho Mtakatifu Mvimwa, nimewaomba wakubwa nikakubaliwa kufunga nadhiri kuu. Nami baada ya kujipima sana mbele ya Mungu ninashuhudia na kuapa kuwa sishurutishwi wala kutishwa na mtu yeyote yule nifanye nadhiri hizi, bali kwa hiari yangu mwenyewe ninazipokea pamoja na madai yake yote. Ninatambua vema sana madai yote ya nadhiri ninazotaka kuzifunga. Kwa hiari yangu nazikubali na ninataka kuzitimiza kiaminifu kwa kutegemea msaada wa Mwenyezi Mungu siku zote za maisha yangu.
Nafahamu wazi kabisa madai na miiko ya nadhiri ya usafi wa moyo. Ninayo nia ya kutimiza barabara madai hayo na nia yake na miiko yake kwa kutegemea msaada wa Mwenyezi Mungu mpaka kufa kwangu. Nitakuwa nikitii kiaminifu sana nitakayokuwa na amriwa na wakubwa wangu kadiri ya sheria ya kanisa. Niko tayari kuonyesha mfano mwema kwa vitendo na maneno, nistahili kupewa tuzo aliloahidi Mungu Mwenyezi. Hivyo nashuhudia na kuapa kwa Injili hizi takatifu za Mungu ninazozigusa kwa mkono wangu. Frate Justo Joseph Mwalemba OSB, Mvimwa, tarehe 20 Machi 2022.
Tusimame tuimbe Confirma Hoc. Wimbo upo katika karatasi. Confirma hoc Deus, quod operatus es in nobis, a templo sancto tuo, quod es in Jerusalem. Imarisha e Mungu, uliotenda kati yetu, katika hekalu lako takatifu, lililo Yerusalem. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi. Utajiri